Akionyeshana kazi na Ramadhan Rajab, na unavyoweza kuangalia nguo zimefanana zaidi, gloves zimefanana zaidi, lakini Said Nyamaume ni huyo ambaye nywele zake ni nyingi zaidi ya mwenzake, na hii ni kickboxing kwamba unaanzia mateke na unapeleka vile vile ngumi, lakini kick zina count zaidi. Hamis.
Patrick Nyamera anajaribu kuona piga ni kupige kati ya Said Nyamaume na Ramadhan, lakini Said Nyamaume kama atatulia, huyu mpinzani wake Ramadhan Rajabu anaonekana ni muoga, anafumba macho. Kwa hiyo acheze, atumie akili tu, afeki, apige target basi. Knockout ipo inaonekana.
Naam, Said Nyamaume mwenye mzuzu huyo akionyeshana kazi na Ramadhan Rajab ambaye naye anaonekana hiyo teke zina,
Nice. Patrick nimekwambia huyu Nyamaume ni mkali na kama atatulia, atatumia akili, anamaliza mapema. Sababu namfahamu na namkubali na East Africa pia namtambua. Aache papara tu ya ile piga na kupiga kwamba kila mmoja anaonekana anapigana. Atulie, apige punch, adanganye low kick, apige high kick kama alivyopiga mara ya kwanza hapo, imekaa vizuri, mambo yatakwenda vizuri.
lakini Ramadhan Rajab naona ana advantage ya urefu, anaweza akarusha mateke zaidi.
Unajua huyu Ramadhan Rajabu ni mrefu lakini anaonekana kama ni mwepesi. Mwepesi, mapigo yake kama hayana nguvu, pia anaonekana kama ana wasiwasi, kama hajiamini, ana mawazo mengi, yani ana kigugumizi, muda gani nikapige, akati anafikiria kupiga muda gani anapigwa yeye.
Naam, ni AFK Kickboxing League moja kwa moja kupitia Azam TV VITASA Plus. Pambano la kwanza kabisa la ufunguzi wa ligi. Kama unakumbuka tulianza amsha amsha ile PTA, na huyo ni Said Nyamaume akionyeshana kazi
Said Nyamaume, Patrick Said Nyamaume hatakiwi kufanya mbwembwe hizo. Tumekuja kupigana, awe serious, afanye ambacho kimemleta. Lakini akianza kuweka mitego na hicho anachokifanya si sahihi, kwa sababu hiyo ni MMA.
Na nimeambiwa kwamba kuna sheria za judo ambazo zinatumika.
Nafikiri kuna sheria za judo, lakini katika mchezo huu sheria za judo hazihusiki.
Okay.
Ndio maana refa akaamua kumpa onyo Saidi. Bado nguvu zinakuwa nyingi, piga ni kupige. Kila mmoja anajaribu kumshambulia mwenzie, kila mmoja anatamani amalize fight mapema. Mchezo wa kupigana.
Lakini kwa nini imeenda kwa kasi? Kwa nini imeenda kwa kasi? Na rahisi kwa nini kasi?
Unajua ndo nikasema mwanzo, kama unakutana na mtu underground, sasa kila mmoja anakuwa na hamu kwamba niingie nipige mara moja nimalize. Na yule unampiga ni binadamu, kajiandaa, kafanya mazoezi muda mrefu, naye anataka kupiga vile vile. Kwa hiyo mchezo wa kupigana huwa hauna hivyo. Taratibu, cheza, panga mchezo wako, mambo mengine yanafuata.
Raundi ya kwanza bado inaangaliwa hapa. Said Nyamaume alikuwa akiingia hapa, anapewa nafasi kubwa zaidi, lakini ile kasi ambayo ameingia nayo kwenye dakika za mwanzo inaonekana imepungua.
Inaanza kupungua. Ya ndo nikasema Patrick, kupigana ni mchezo ambao unaendelea. Kupigana dakika moja ukamaliza. Kwa hiyo Nyamaume atakuwa atulie, apige panchi, kama hapo atakuwa unge, ingia tena apige panchi, piga pakati. Nyamaume huna low kick za ndani. Nyamaume hana low kick za ndani ambazo ilikuwa ni finish ipo.
Okay, raundi ya kwanza hiyo imemalizika. Said Nyamaume dhidi ya Ramadhan Rajab. Said Nyamaume anaenda kwenye kona ya rangi ya blue na mwenzake huyu Ramadhan Rajab anakwenda upande mwingine. Sasa ni wakati wa kuangalia tathmini nini ambacho kimejitokeza katika raundi ya kwanza, nikiwa na Hamisi Mathai ambaye yeye ni bingwa wa mchezo wa kickboxing Afrika Mashariki. Naam, Hamisi, ukiangalia raundi ya kwanza
Ndio Patrick.
ulimzungumzia Said Nyamaume akiingia na vile vitu ambavyo alikuwa akivipeleka, lakini haijaisha namna hiyo.
Ni kweli Patrick, nashindwa kuelewa Saidi anakwama wapi, kwa sababu ni mzoefu, anaelewa, anajua nini cha kufanya. Labda bado ana hasira, anatamani amalize mapema, ndio maana vinatokea vitu kama hivyo. Lakini anatakiwa apange mchezo, apige, atulie. Hilo ni binadamu.
Lakini hizi sheria unavyozungumzia, likipigwa teke likazungukia, linatakiwa lipige wapi? Mbele ya uso au linaweza ikapiga mpaka nyuma?
Nyuma uruhusiwi kupiga. Teke anatakiwa kupiga usoni, shavuni, shingoni. Teke uruhusiwi kupiga nyuma ya kichwa, hiyo ni faulu kabisa.
Naam, raundi ya pili hiyo, Said Nyamaume dhidi ya mpinzani wake Ramadhan Rajab. Ni ile raundi ya uoga, kila mtu imekwisha kutoka sasa.
Sasa tunaona piga na kupiga, vifuti vinaendelea, lakini bado Patrick sioni low kick za ndani.
Naona na Ramadhan akaamua kuachia.
Low kick ya ndani ni silaha nzuri kwa sababu inamtoa mtu kwenye balance na anakuwa mwepesi kuanguka chini. Nyamaume bado katulia.
Lakini kwa jinsi tunavyomuona Nyamaume pamoja na Rajab wanakwenda zaidi kwenye kickboxing au box kick.
Wanachanganya. Wanachanganya panapohitajika ngumi wanapiga ngumi, lakini pia bado kwamba wana hasira. Tatizo linakuja Patrick, kila mmoja ana hasira na mwenzie kama amekamia hivi. Sasa wanajikuta kwamba ule mchezo unaharibika, wanakuwa wanavamiana sana, lakini wanajaribu kujitahidi kupiga ngumi nyingi, mateke yako kidogo, ngumi zinakuwa nyingi.
Nafikiri ni wasiwasi. Unajua mateke na anamaliza sana pumzi, na kama hujafanya mazoezi ya kutosha unaweza ukajikuta humalizi raundi tatu.
Na anasema kila kifuti kiingia kwenye tumbo pumzi inakata kweli kweli.
Pumzi inakata kwa sababu mapafu yako chini hapo. Sasa bado tunaona Nyamaume anaanza kugadi, gadi ziko chini, no asifanye hivyo. Ingia Nyamaume, fanya combination, piga low kick za ndani. Tunatafuta knockout. Knockout, unajua
Lakini nini ambacho kinaweza pia kikabadilisha iwapo Ramadhani atataka kumshinda Nyamaume? Umeona nini, kitu gani ambacho kinaweza kumpelekea?
apige low kick za nje. Ramadhani aanze chini, afeki apige chini, afeki apige chini. Inaweza kubadilisha kwa sababu Nyamaume ana uzoefu. Anajaribu kubalance pumzi zake, anamsubiri. Unajua Rajabu Ramadhani amekuwa kama anasubiri apigwe yeye. Kwanza yeye hataki, anasubiri aanzwe yeye. Sasa hilo ni kosa. Safi.
Na inaonekana Nyamaume amekwisha kuona kwamba huyu anakwenda sehemu gani.
Na kikubwa ambacho anakifanya sasa hivi Nyamaume, tumeona amepiga vifuti viwili vimemletea faida kidogo na ana nguvu, kaweza kumwangusha chini Rajabu Ramadhani. Sasa aendelee, aforce aingie ndani, asisimame. Huu sio muda wa kusimama. Nyamaume ingia, force mtu akae chini, sio muda wa kusimama.
Na lakini huwa mnazungumza kwa mchezo wa kickboxing kwamba mara nyingi unaweza ukaingia kichwa kichwa ukakutana na kifuti au teke kama
Lakini Patrick tunamwangalia Ramadhan Rajabu tayari anaonyesha kuwa ni muoga na tayari kashamuogopa mpinzani. Huna haja ya kusubiri. Hana morali ya kwenda kumshambulia Ramadhan Nyamaume. Kwa hiyo Nyamaume anatakiwa ingia afanye mashambulizi kwa nguvu. Kwa sababu hata tukiangalia Nyamaume muda wote anaanza yeye kupiga, lakini mpinzani haanzi yeye kupiga. Ina maana tayari kashamjengea hofu.
Naam, ni Kickboxing League hiyo, African Kickboxing League, ambayo ni mechi ya kwanza kabisa ikifunguliwa na Said Nyamaume dhidi ya mpinzani wake Ramadhan Rajab. Angalia jinsi gani wanavyoonyeshana kazi. Ukitaka kuangalia nani Nyamaume ni yuko wapi, basi ni huyo mwenye nywele nyingi, kwa sababu bukta zao zinafanana, gloves zao zinafanana. Na hii ukumbuke tu ni raundi ya pili inakamilika, na pambano haya huwa yanatumia raundi tatu.
Raundi tatu kimataifa ni raundi tatu.
Raundi tatu. Tathmini yetu sasa kwa sasa hivi, umeweza kuangalia raundi ya kwanza Nyamaume jinsi alivyoingia.
Yes.
Umesema kwamba akitumia low kick na kuchanganya vizuri anaweza akashinda, kwa sababu mpinzani wake akaonyesha uoga.
Ya, tunaona katika highlight hapo Nyamaume anapiga vifuti na vyote vinanasa. Sasa bado tunampa raundi ya pili ni ya Nyamaume. Raundi ya pili Nyamaume amescore vizuri kwa sababu kapiga vifuti, kapiga panchi zimenasa vizuri. Tuangalie raundi ya tatu nini kitatokea.
Ndio. Na kila mtu yuko kwenye kona yake, na ninachokifurahia kwa siku hii ya leo ni kwamba kona zina watu wengi, kona zina watu wawili, mmoja anaongea, mmoja anatoa huduma yake. Lakini nasema kwamba hili ndio pambano la kwanza kwa siku ya leo, na wewe ni mtaalamu wa hii.
Yes.
Raundi ya tatu ndio huwa inamaliza kila kitu katika mchezo huu, na tumeona ukizungumzia uoga ambao umeuona wewe kwa Ramadhan Rajab, lakini kuna chochote kinaweza kubadilika iwapo Saidi ataendelea kucheza kwa kujiamini bila kuteka.
Raundi ya tatu Patrick ni raundi ya lala salama, inabidi utoe silaha zako zote za maangamizi uziweke hapo uwanjani. Na hii raundi ya tatu tunaweza tukasema kwamba ukibugi step unaweza kulala wewe pia, sababu ngumi hazina mwenyewe. Sasa tuangalie Nyamaume aendelee kulinda pointi zake alizopata mwanzo, na Ramadhan Rajabu pia ajitahidi kama anaweza kuscore.
Haya, Nyamaume huyo, kama wale wanaangalia Bongo Movie basi wanaambia Nyamaume tayari kashatoa movie zake, Nyamaume 1, Nyamaume 2, akiwa ni mtaalamu wa kurusha movie za masanaa ya mapigano hizi. Lakini kwa hapa leo hii anakuja kuonyesha zile ni sinema tu au kuna uwezo ndani ya ulingo, na anajua kwamba ana safari ndefu kwa sababu ligi ina miezi mitatu.
Ligi ndo kwanza tunaanza na wapinzani wapo wengi, wako pembeni wanamwangalia Nyamaume. Yes, Nyamaume anatakiwa atumie vifuti kwa sababu mpinzani ni muoga. Patrick nilisema mwanzo, mpinzani anafumba macho, ni muoga. Kama ataamua kuhifadhi vifuti vyake vizuri, anaweza kupata knockout. Apige low kick, apige vifuti, yaani uwezekano wa kuwepo kwa knockout upo. Lakini kikubwa ninachokiona pia Patrick ni kwamba kuna uwezekano mkubwa pumzi zikawa ni ndogo, labda maandalizi yakawa madogo.
Angalia kwenye kona ile pale, kofia nyekundu kwenye kona ya Nyamaume, ile midadi ya wasaidizi wake wote wanataka kurusha ngumi pale.
Namuona jamaa naona yule sio kukaa naye karibu, anaweza kukupiga yule. Watu kama wale kaa nao mbali.
Inabidi usogee.
Wanaweza kushangaa na kupiga yeye kwa sababu akili yake iko kule ulingoni, anahisi kama anapigana yeye.
Naam, ndio uondo huo wa mchezo huu wa kickboxing.
Nyamaume
Niliwaambia kwamba hapa ni mateke, vifuti. Ramadhan Rajab anaonekana tu anataka amalize sasa hivi kwa sababu ana ngumi nzito anaipeleka, hana teke yoyote anavaa analipeleka, na Nyamaume anaonekana kuona hiyo, na kama asipoangalia Rajab anaweza akalala chini kwa knockout.
nice, safi. Yes. Tumeona Nyamaume anajaribu kutumia uzoefu. Hii ni raundi ya tatu na ni raundi ya mwisho. Kwa anachokifanya kwamba anafake, anapiga, anarudi nyuma, anamwachia hewani. Anafake, anapiga, anarudi nyuma.
At least kwamba dakika ziishe, raundi iishe, achukue ushindi wake basi, sababu inaonekana Rajab Ramadhani ameshindwa kufanya mashambulizi. Tuangalie vifuti, tuangalie vifuti. Unaona Patrick anaweza kumshika shingo na kumvuta chini kwa sababu Ramadhani anakubali kuinama chini. Lakini Nyamaume vifuti haviendi, sijui kwa nini.
Vifuti vimekuwa viendi, sijui kwa nini, lakini inaonekana kwamba kila mmoja anapotrain anaona bora ngumi ingie kuliko kifuti kiingie katika sura, kwa sababu unaweza tena ndio yale shughuli sasa kutafuna hata steki ishindikane.
Kweli wengine tunakuwa tunaona huruma na familia bwana, anaweza kumtia kifuti akaja kawa mengine. Mchezo ni mzuri Patrick Nyembera.
Na ndio
Nyamaume anaonyesha ufundi wake. Ramadhan Rajabu pia anajitahidi kupapatua kadri anavyoweza, at least kwamba asipate knockout. Lakini bado Nyamaume nafasi anayo, sababu mpinzani amekuwa ni mwepesi, mara kwa mara anainama chini. Kama ingekuwa ni mtu ambaye narudia tena, kama ingekuwa ni mtu ambaye anapiga vifuti kama Ahmed Chadwick au Hamisi Mwatai, mapema mapema mapema.
angekuwa kashamaliza mchezo.
Kifuti huwa akidanganyi. Kifuti ni goti ambao ni mfupa mtupu, hujavaa gloves huo.
Naam, raundi tatu za pambano la kwanza la African Kickboxing League VITASA Plus linakamilika.
Mwisho wa raundi ya tatu, ikiwa ni raundi ya mwisho
Huu ulikuwa uzito wa unyoya featherweight, ambapo Ramadhan Rajab alikuwa anaonyeshana kazi na Saidi Nyamaume, na fahamu kwamba hawa walikuwa wanapigana katika 56 kg, lakini Ramadhan Rajab yeye akiwa juu zaidi na 57.4 huku Nyamaume akiwa na 56.7. Na hizi ndio highlight za ile round ya mwisho ambayo tumeiona Hamisi. Kwa nini Nyamaume alishindwa kumaliza kabisa kwa knockout? Na nadhani kwamba wamepelekwa si round tatu, ni round nne.
Ni raundi 4. Kwa hiyo ina maana wanaendelea tena raundi ya 4.
Round nne.
Sijajua labda kwa sababu ni ligi, lakini itakuwa wafanya raundi 3 Patrick.
Wanaendelea round ya nne.
Na kitu ambacho nakiona kwa Saidi Nyamaume, niliongea naye kwa mara ya mwisho akaniambia kwamba hakuwa na mazoezi ya kutosha, lakini ameamua kuingia kwa sababu ni mwanamichezo ambaye anapanda michezo, anajaribu bahati yake. Bado ana score, anaongoza vizuri, ajitahidi raundi hii ya mwisho amalize vizuri. Sasa huyu mpinzani wake huyu Rajab Ramadhani akaze, nafasi anayo, apige low kick, atembee, mambo huenda yakabadilika muda wote.
Naona hapana, shughuli imekwisha. Ni round tatu, wamekubaliana kwamba zisiongezwe.
Shughuli imekwisha. Kweli Patrick, hii inakuwa ni raundi 3, raundi 3.
Ni round tatu vile vile.
Mchezo wa mateke mgumu bwana.
Kwa sababu mabondia wenyewe kwanza walikuwa wanaangalia imekuwaje.
Tayari wanaangaliana hapa mambo vipi ya mambo haya tena.
Kweli round zimekamilika sasa na point zilikuwa zinakusanywa, majudges wakiwa wanapeleka pale kwenye meza kuu, na muda sio mrefu ring announcer atapanda kuweza kutuambia nini ambacho kimejitokeza katika matokeo ya mchezo. Huyo ni Ramadhani, huyo ni Nyamaume huyo akisogea pale, na twende tukaangalie moja kwa moja Masudi Lenye, ring announcer anaingia ili kuweza kutueleza ni nani ameshinda kwa muda gani. Naam, bila shaka sasa Masudi Lenye yuko tayari kuweza kutueleza.
hii African Kings League, ikiwa ndio ligi inaanza kwa mara ya kwanza nchini Tanzania, na usiku wa leo ni usiku ule usiku wa deni ambao tukusubiri kwa hamu, na lilikuwa pambano la round tatu kati ya Ramadhan Rajabu na Saidi Nyamaume, na kifuatacho ni maamuzi ya majaji wote watatu. Refali alikuwa ni Upendo Njau. Jaji wa kwanza Zamili Mpendu ametoa 30 kwa 27. Anton Luta ametoa 30 kwa 27. Beni Kasungi ametoa 30 kwa 27. Na mshindi kwa maamuzi ya majaji wote watatu ni Saidi Nyamaume. Saidi Nyamaume ndio mshindi wetu wa kwanza kwa usiku wa leo African Fight Kings League ikiwa inaanza kwa mara ya kwanza, na ni wakati sasa wa kupokea zawadi, ikiwa leo ni ule mwaka mpya wa Wachina, zawadi itatoka kwa namna ya kipekee,
Naam, pambano la kwanza hilo, na nimeona kwamba waandaji wanatoa zawadi yao, na ukiona hizo bahasha uelewe kwamba mambo yamekwisha kama
zawadi zikiwa zinatoka usiku wa leo. Hizo ni zawadi za kwanza kutolewa usiku huu, ikiwa ni
Mambo ya
ilivyo pale pale,
pambano la kwanza kwenye
sawa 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 sawa
hazijawekwa hadharani.
ligi ya African Kings League.
kabisa.
Hilo lilikuwa ni pambano la kwanza katika usiku wa leo na usiku wa deni au keshi.